Oh my God! אימא'לה, אני בדיוק הורדתי את חיים בזה והכטב"ם באלוהים מעל הראש שלי.
Karibu sana mtazamaji wa Zone Media, uko nami Victor Moshi. Israel ilithibitisha jana kufungwa kwa uwanja wa ndege wa Ramon baada ya mashambulizi makubwa ya ndege zisizo na rubani kufanywa na Wahouthi wa Yemen. Tukio hili liliibua taharuki kubwa katika sekta ya usafiri wa anga, huku ndege nyingi zikilazimika kuahirisha safari zao na mashirika ya ndege yakionya abiria kuhusu usalama katika maeneo ya Palestina yanayokaliwa kwa mabavu. Mashambulizi haya yalihusisha malengo muhimu ya kijeshi, viwanja vya ndege na miundombinu yenye umuhimu mkubwa, jambo ambalo lilionyesha uwezo wa kikosi cha Wahouthi kufanya operesheni za mbali na zilizo na ufanisi mkubwa. Sasa basi, msemaji wa jeshi la Wahouthi Yahya Saree alizungumzia mashambulizi haya kwa undani zaidi, ambapo katika taarifa yake rasmi hapo jana, Saree alisema, operesheni yetu ya ndege zisizo na rubani ilikuwa ya malengo makuu katika viwanja vya ndege vya Ramon na Ben Gurion pamoja na maeneo muhimu ya kijeshi katika Negev, Ashkelon na Ashdod. Mashambulizi haya yamefanikiwa kufikia malengo yetu kikamilifu na yaliweza kusababisha uwanja mmoja wa ndege kufungwa kwa muda, huku mifumo ya ulinzi ya Israel na Marekani ikishindwa kuzuia ndege hizi. Saree aliendelea kwa kusema, tuliendelea na operesheni zetu za kijeshi bila kujali matokeo yoyote na hatutavuta mkono katika kuunga Gaza. Tuliwahi kuwaonya mashirika yote ya ndege kwamba viwanja vya ndege ndani ya Palestina iliyokaliwa havina usalama. Hivyo basi, mashirika yote yalipaswa kuondoka mara moja na kuepuka kurudi, kwani maeneo hayo hayakuwa na uhakika tena. Aidha, msemaji huyo wa Wahouthi alisisitiza kwa nguvu, kwa majeshi ya Kizayuni tuliwaonyesha wazi kuwa viongozi wenu walikuwa wanawaongoza kwa ahadi zisizo na msingi. Tulikuwa na uwezo wa kushambulia malengo nyeti na mifumo yote ya kinga. Hii ilikuwa ishara kwamba tuna teknolojia, uwezo wa kijeshi na dhamira ya kuhakikisha kwamba Palestina haitegemei tu kuangalia matukio, bali ilikuwa sehemu ya kihistoria ya ushindi wa haki. Saree pia aliongeza kuwa Yemen inaendelea na operesheni zake za kuunga Gaza hadi pale ukatili ungeisha na kizuizi kilichowekwa kwa eneo hilo kuondolewa. Alisema, tulijua hatua yetu ilikuwa hatari, lakini tulijua ni haki na ilikuwa lazima tuendelee kupigania wale walio na haki yao kupotea. Dunia ilihitajika kufahamu kuwa Palestina haikuwa peke yake. Mwisho wa kunukuu, alisema msemaji wa Wahouthi Yahya Saree. Hizi ni baadhi ya nukuu ambazo msemaji huyu Yahya Saree alizungumza kuweza kutolea taarifa kuhusiana na kile ambacho kimetokea kwenye mashambulizi ambayo waliyafanya siku ya hapo jana katika maeneo mbalimbali, ambapo sasa msemaji huyu amekuja kueleza kwa kina na kwa uwazi kwamba Israel kumbe haikushambuliwa kwenye uwanja wa Ramon peke yake, bali walishambulia uwanja wa ndege wa Ramon, lakini uwanja wa ndege Ben Gurion, vituo vya kijeshi na maeneo mengine nyeti muhimu ya nchi ya Israel. Taarifa ambazo Israel iliweza kuzithibitisha ni taarifa tu za kushambuliwa kwa uwanja wa ndege wa Ramon, ambapo mlipuko mkubwa ulionekana huku moshi ukitanda angani, ambapo wananchi, nikimaanisha raia wa Israel, walikuwa wakirekodi kile ambacho kilikuwa kinatokea kwa wakati wa hapo jana baada ya shambulizi kubwa kupiga katika uwanja wa ndege wa Ramon, na uwanja huo shambulizi la drone liliweza kudondoka moja kwa moja kwenye jengo la kukaa abiria ambao wanawasili katika uwanja wa ndege wa Ramon. Sasa basi, hapa cha ajabu ni kwamba Wahouthi mara kadhaa wamekuwa kama vile wakikaririka kutokana na mashambulizi ambayo wamekuwa wakiyafanya katika nchi ya Israel kwa kipindi chote cha mfululizo tangu kuanza kwa vita baina ya Hamas pamoja na Israel. Mara kadhaa tumeona ripoti kwamba wamekuwa wakishambulia uwanja wa ndege wa Ben Gurion, lakini hivi sasa wamekuja na big surprise kwa kuweza kushambulia maeneo mengine ambayo hata nadhani Israel kupitia IDF kwenye jeshi lake la anga hawakuweza kudhania kwamba wangeweza kushambuliwa kwa droni ambazo hazina rubani. Hatua hii imeweza kupelekea hofu kubwa sana kwa raia wa Israel, ikiwa hawajui ni saa ngapi na ni muda gani ambao wanaweza wakakumbana na mashambulizi. Hapa msemaji Yahya Saree amezungumza kwamba tangu mwanzo walikuwa wakitoa taarifa kwamba mashirika ya ndege yaweze kuhama nchini Israel, na taarifa hii ilitoka mapema kabisa mwanzoni mwa mwaka 2025 kwamba alisisitiza mashirika yote ya ndege za kigeni ambayo yanatoa huduma za usafiri wa anga katika nchi ya Israel yaweze kuondoka mara moja, kwa sababu hawatapata hiyo access ya kuweza kuhudumia raia wa Israel na raia wa kigeni, lakini vile vile usalama wao utakuwa ni mdogo sana kiasi kwamba mashambulizi ambayo yatakuwa yanapelekwa katika nchi ya Israel yatawafanya makampuni hayo kuweza kuingia dosari na kupata hasara kubwa. Ndicho ambacho kimetokea siku ya hapo jana baada ya Israel kupata pigo kubwa kwa kushambuliwa kwa maeneo yake muhimu, ukiwemo uwanja wa ndege wa Ramon ambao unaonekana kwamba umeathirika zaidi. Sasa basi, Israel hapo jana iliweza kukiri wazi kwamba ni kweli walishambuliwa na Wahouthi na wamethibitisha kwamba droni hizo ambazo hazikuwa na rubani zimetokea moja kwa moja nchini Yemen. Hatua hii inaweza ikaibua hasira kubwa sana kwa waziri mkuu wa Israel Benjamin Netanyahu, lakini jeshi la Israel IDF pamoja na waziri wa ulinzi wa Israel Israel Katz ambaye ana jukumu la kuweza kupambana na masuala ya kiusalama katika nchi ya Israel akiwa kama waziri akimwakilisha Benjamin Netanyahu pamoja na serikali yake yote na wananchi wa Israel. Inawezekana kukawa kuna mapigo ya kujibu, nikimaanisha visasi vya aina yake kufuatia shambulizi hili kubwa ambalo Wahouthi wameendelea kulifanya. Na hapa sasa Yahya Saree amezungumza wazi kwamba wataendelea kushambulia hadi pale ambapo Israel itasitisha vita katika ukanda wa Gaza, kwamba mashambulizi haya hayakomei hapa tu, bali yatazidi kujipambanua katika maeneo mengine na katika nyakati zingine zaidi kwa ajili ya kuweza kushambulia na kusababisha kuishinikiza Israel kuacha uvamizi ambao aliufanya katika ukanda wa Gaza. Lakini tafsiri nyingine ni kwamba baada ya kuuawa kwa viongozi wa kiserikali wa Wahouthi akiwemo waziri mkuu Ahmed Al-Rahawi na viongozi wengine katika serikali ya Wahouthi, hapo kulikuwepo na mawaziri wengine ambao walikuwa wakisikiliza mkutano kwenye eneo ambalo liliandaliwa kwa ajili ya mkutano na viongozi wa Wahouthi. Kulikuwepo na mawaziri wengine ambao waliweza kufariki dunia dhidi ya shambulizi la Israel lililofanyika majuma mawili yaliyopita kwenye siku ya Alhamis. Sasa basi, wao sera yao kubwa pia ni kuweza kulipa kisasi zaidi, kwamba kuwaonyesha Israel kwamba Wahouthi wana nguvu gani ya kuweza kupambana dhidi ya Israel ambayo imejionyesha kwamba ni taifa ambalo limekuwa likifanya mashambulizi ya mara kwa mara katika ukanda wa Gaza, lakini ni taifa ambalo linaonekana limekuwa na uhodari mkubwa wa kuweza kujibu mapigo hapa, kulipa kisasi kwa namna moja ama namna nyingine. Sasa basi, jumuiya ya kimataifa inaona nini dhidi ya hiki kitu ambacho kinazidi kutokea? Kwa sababu kuna hofu huenda vita vingine vikaibuka katika ukanda wa Mashariki ya Kati, kwamba Wahouthi wanakuja kuleta mgongano mkubwa na nchi ya Israel kwa hapo baadaye, ambapo tetesi zinasema kwamba endapo Israel itafanikisha kumaliza vita vyake katika ukanda wa Gaza, basi wanaweza wakahamia nchini Yemen kupambana na Wahouthi, kiasi ambacho inaweza kuleta uharibifu mkubwa katika nchi ya Yemen ambayo juzi juzi tumetoka kwenye vita vya wenyewe kwa wenyewe. Lakini kujiingiza kwa Israel kwenye vita hivi na Wahouthi inaweza kupelekea madhara kuweza kutokea tena na kusababisha mamia na maelfu ya watu kuweza kuuawa kutokana na mashambulizi mbalimbali ambayo yanaweza yakafanywa katika siku za hivi karibuni. Mtazamaji wetu wa Zone Media, naomba ushare na sisi kwenye uwanja wa comment dhidi ya hiki ambacho kinajiri kwenye ukanda wa Mashariki ya Kati, lakini una mtazamo gani dhidi ya haya yote ambayo yanajiri katika Mashariki ya Kati? Kisha baadaye uje hapa uniambie mtazamaji unasemaje kwenye hili. Mimi naitwa Victor Moshi, usisahau kusubscribe, kulike, kucomment pamoja na kushare.